Yes, mwana sport, mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuzungumza michezo kiundani zaidi. Siku ya leo tupo na mchambuzi wa viwango kwelikweli, huu si mwingine bali ni George Rwechengura ambaye tumekuja kusikiliza maoni yake, anazungumza vipi kulingana na huu mchezo ambao unatolewa macho zaidi wa hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Kila mmoja anafahamu kuwa Tanzania tuna timu mbili ambazo zimeingia hatua ya robo fainali ambapo ni Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Hapa tumekuja kukutana na George Rwechengura, yeye anakuja kutuambia maoni yake, anaonaje mchezo huu baina ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. George, mambo vipi?
Shwari nani?
Poa vipi?
Fresh.
Ah, bwana kitambo.
Kitambo sana.
Nimekumbuka toka enzi ya Zaboi huko.
Yap, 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 miogo kwa Hussein pale, miogo kwa Mabenda, kama kawaida yani.
Miogo kwa use.
Tumesahau mpaka sasa hivi.
Tukitoka hapo kwa mbuga bondeni pale.
Kama tunakula pindi. Kipindi hicho kwa dogo zetu ilikuwa ni shilingi 100 tu, ambapo sasa hivi nafikiri hata maji ya kandolo huwezi kupata.
Bwana.
Yeah. Kitambo kidogo.
Way back hiyo.
Way back kitambo.
Bwana George, leo nimekutana na wewe, ningetamani kuweza kujua mambo kadhaa kutokana na hii hatua ambayo Tanzania tumeweza kuingia ya hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kuna hii mechi baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni mechi ambayo inazungumzwa sana ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Inazungumzwa sana katika hatua hii ya robo finali kuliko nafikiri kuliko mechi yoyote ya hatua hii ya robo finali. Kwa nini inazungumzwa sana?
Inazungumzwa nafikiri kwanza kabisa tukiangalia sababu za kihistoria, hizi ni timu ambazo ukiangalia historically kama zinawezana kihistoria, zinawezana kwa sababu mara ya mwisho wamekutana miaka nafikiri kwa mwanzoni mwa 2000 pale 2002 2003 walikutana wa jamaa, na katika matokeo mchezo wa kwanza Mamelodi Sundowns walishinda 3-2 Afrika Kusini, mchezo wa pili wakatoa sare 3-3. Kwa hiyo tukiangalia katika head to head wanakuwa ni kama wanatai, kama vile viwango vyao vinafanana kihistoria. Lakini tukija katika uhalisia kwa current performance, hizi ni timu ambazo zinaonekana ndio timu bora kabisa zimefanya vizuri katika siku za hivi karibuni, kwa maana katika ligi zao za ndani, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Unaongelea Yanga ambao ni mabingwa wa ligi kuu back to back, ni mara mbili mfululizo, ni mabingwa pia wanashikilia taji la kombe la FA hapa nyumbani, lakini pia katika msimu uliopita wamefika fainali ya kombe la shirikisho na walipoteza kwa kanuni, kwa maana kwamba walifungwa 2-1 nyumbani, wakafungwa 1, wakashinda 1-0 ugenini, wakaondolewa kwa kanuni, kwa sababu ilikuwa walitoa katika matokeo ya jumla, kwa maana ya aggregate sare ya 2-2 dhidi ya Mwanza.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa mwendelezo mzuri wa matokeo kwa Yanga, lakini pia mwendelezo mzuri wa Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya nyumbani wametawala Afrika Kusini.
Ndio. Ndio.
Ni mabingwa watetezi wa PSL, lakini pia wanaongoza ligi wana alama 46 katika michezo 18 waliocheza.
Ndio.
Nafasi ya pili alama 36, 33 Orlando Pirates wakiwa na michezo 20, michezo miwili zaidi, lakini wana alama nyingi zaidi ambaye amecheza michezo mingi kwa maana ya Orlando Pirates alama 33 kwa alama 46, bado michezo miwili mkononi. Kwa kule wameshamaliza shughuli, uwezo mkubwa sana ameonyesha. Huku kimataifa hawa ni mabingwa wa michuano mipya ya African Football League, sio hicho kitu, lakini pia ndio timu ambayo naweza nikasema ina uwekezaji mkubwa katika timu za kusini mwa jangwa la Sahara, kwa maana katika timu za vilabu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwao ni timu ambayo ina ujazo mkubwa, ni timu ambayo ina kila kitu cha kuchukua kila kitu kinachoshindaniwa katika soka kwa bara la Afrika.
Ndio. Ndio.
Nafikiri hii ndio sababu kubwa ambayo inafanya huu mchezo unazungumziwa zaidi. Tukienda mbali kidiplomasia kati ya Afrika Kusini pamoja na Tanzania, hizi ni nchi ambazo zinashabihiana pakubwa mno kitamaduni, kibiashara, kisiasa.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo tunafanana navyo, vitu vingi mno, lakini pia hata mwingiliano, kwa maana ile socialization kati ya Tanzania na Afrika Kusini upo kwa ukaribu zaidi.
Ndio.
Ni rahisi leo hii kutoka hapa kwenda Afrika Kusini na kujihisi uko nyumbani kuliko kutoka hapa kwenda Misri utajihisi tupo ugenini.
Ndio.
Lakini kiuhalisia ni rahisi kutoka na hapa Tanzania ukaenda Afrika Kusini ukajihisi kama uko Kinondoni, ukajihisi kama uko Mwananyamala, ukajihisi kama uko sehemu nyingine yote, kwa sababu kule kuna wabongo wetu ambao wapo kule wanaishi kwa muda mrefu tu, lakini pia hata wa South Africa pia wako hapa wanaishi na nchi zetu pia kwa muda mrefu tu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kidiplomasi tunaingiana kwa kiasi kikubwa, na historia pia ya hizi nchi katika masuala ya kupigania uhuru, naweza nikasema kwamba ni kama ndugu zetu, na kuna kabila ambalo nafahamu wewe ni mmoja wapo wa Ngoni wa nchi ya Afrika Kusini kwa sababu asili yao ni kule.
Ndio.
Kwa hiyo hii mechi inazungumzwa kutokana na hizo sababu ambazo nyingi ni za nje ya uwanja, lakini sababu za ndani ya uwanja ni kutokana na hizi timu mbili, kwa maana ya Yanga na Mamelodi Sundowns kufanya vizuri katika ligi zao za ndani, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Hizi ni timu ambazo zote katika nchi zao wana ujazo, wana hadhi, Nikasema ni kazi ya five star barani Afrika.
Okay, nakushukuru sana Bwana Ruchengura. Sasa wewe unafikiri mchezo huu baina ya Yanga na Mamelodi, nini ambacho una expect kwenda kuona na unataraji mchezo utakuwa wa aina gani? Tunasema ni vita ya njano, njano na kijani, njano ukiplus na blue.
Yes. Yellow Nation versus Yellow Nation. Binafsi nategemea mchezo kuwa mgumu sana. Na nafikiri kutokana na heshima kubwa ambayo nawapa Mamelodi Sundowns, nafikiri kwa asilimia kubwa watatawala mchezo. Ni kwa sababu gani? Mamelodi mara nyingi wanatumia 4-4-2 diamond ama ni 4-3-3, kitu ambacho kinatoa nafasi kubwa zaidi kwa umiliki wa mpira katikati ya uwanja. Silaha yao kubwa ni Teboho Mokoena pamoja na Marcelo Allende katikati ya uwanja, lakini pia wana wachezaji ambao wanaweza pia kufungua defense na wana uwezo mkubwa wa kumiliki, kwa mfano kama Thapelo Maseko ambaye katika mchezo wa dhidi ya TP Mazembe alifanya balaa kubwa sana, alifunga moja ya bao ambalo of course ni mabao ambayo unaweza kusema ni ya individual brilliance. Lakini pia wana wachezaji ambao wamesajili kwa gharama kubwa katika dirisha dogo la mwezi Januari. Kwa mfano wana Uruguay ambao walimsajili, kuna Argentina pia walimsajili, wana wachezaji kutoka Amerika Kusini akiwa Marcelo Allende. Hawa wote wana uwezo mkubwa, wana sanaa kubwa ya kutunza mpira, wana sanaa kubwa ya kucheza mpira, wana sanaa kubwa ya kuweza kufungua defense ya timu pinzani. Kwa hiyo ndio maana wanajiita Brazilians of Africa, kwa maana wanacheza ule mpira samba ya Kibrazil, Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kwa upande wa Yanga sasa hivi ndio amefanya ile transition kutoka Yanga ile ya miaka ile ya kitamaduni kwamba kanyaga moja twende.
Ndio.
Sasa hivi wanaweka mpira chini kwa spidi kubwa, silaha kubwa ikiwa ni counter attack. Nategemea kiwango kikubwa cha Pacome Zouzoua, huyu ndo ambaye silaha kuifanya Yanga itembee mbali mkubwa zaidi uwanjani, lakini pia nategemea ukamilifu wa Max Nzengeli, japokuwa kwa siku za karibuni namba zake zimeshake kidogo katika masuala ya kuasist na kufunga, lakini nategemea tupate kitu kimoja kikubwa zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Nategemea pia uwezo wa kupiga wa Stephane Aziz Ki ili aweze walau ku unlock defense ya Mamelodi Sundowns, kuwapa nafuu Yanga katika masuala mazima ya long range shooting. Lakini pia uwezo mkubwa wa Mudathir Yahya Basi, versatility yake, jinsi anavyo move katika nafasi mbalimbali za uwanja, kutumia zile nafasi ambazo mara nyingi forward huwa hazitumii, kwa maana zile half space, nafasi kati ya beki wa kulia na beki wa kati, ama nafasi kati ya beki wa kushoto na beki wa kati.
Ndio. Ndio.
Nategemea nikimuona akipenya huko, kitu ambacho mwalimu Gamondi anapaswa kuwa nacho makini ni swala zima la nidhamu ya mchezo, kutunza nidhamu ya mchezo, nidhamu ya kujilinda katika defense line, kwenye safu ya kiungo, lakini pia ukabaji huo uanzie katika namba pale juu kwa Kennedy Musonda, Pacome Zouzoua ama Joseph Guede, yeyote ambaye atakayemwamini.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia nategemea kuona katika safu ya kiungo kuona utulivu kutoka kwa Dr. Khalid Aucho. Nafikiri atakuwa yuko vizuri kwa ajili ya mchezo huu, akiwa timamu kiakili, akiwa timamu physically, basi nafikiri inawezekana ikawa ni mchezo mmoja mgumu zaidi kwa timu zote mbili.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho hapaswi kufanya makosa mwalimu Miguel Gamondi, anakumbuka vizuri namna alivyopoteza kule katika mchezo dhidi ya Belouizdad.
Ndio. Ndio. Algeria.
Yes.
Ndio.
Alitawala mchezo lakini akafungwa mabao 3-0.
Ndio.
Akaja nyumbani katika mchezo wa marudiano katika hatua ya makundi aliwapa Belouizdad kila kitu, kwa maana kwamba wamiliki mpira, walikuwa wanapiga counter attack wakapata mabao 4.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amejifunza na anapaswa kuja kukifanya katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa maana kwamba Mamelodi anategemea zaidi katikati ya uwanja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo utamuona Mokoena, Tebo, utamuona Allende, utamuona Maseko, utamuona Themba Zwane mwenyewe anamiliki vizuri mpira, lakini pia kuna wachezaji ambao wamesajili kama Lesiba Nku ambaye aliwahi kuja kucheza na Yanga kutoka Marumo Gallants, ana uwezo mkubwa wa kufungua defense, ana uwezo mkubwa wa kumiliki, ana uwezo mkubwa wa kufungua safu ya ulinzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa kuwekea mpango wa kimkakati, waachie wacheze, lakini unaweka zone, either ni low block au mid block, kuziba mianya timu nzima kuanzia namba 9 mpaka katika safu ya ulinzi.
Okay.
Yes, hicho ni kitu ambacho napaswa kutoa heshima kwa Mamelodi Sundowns, kuwaheshimu kama ni wachezaji ambao ni uwezo mkubwa wa uwezo binafsi, lakini pia kitimu, timu ambayo imetengenezwa katika muundo mzima wa kitimu zaidi, lakini pia hata mchezaji mmoja mmoja kufananisha kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns, it's obvious Mamelodi wako juu zaidi.
Ndio.
Kwa ni kuwapa heshima, kubaki kusubiri wao wa act, then Gamondi na wachezaji kuwa react, kwa maana kutumia quick counter attacks, kutumia mianya maeneo ya pembeni, kwa sababu upande wa kulia mara nyingi huwa anatumika Khuliso Mudau, upande wa kushoto huwa wanapishana pishana, inawezekana akacheza Aubrey Modiba ama inawezekana akacheza mchezaji mwingine yeyote yule, na amekuwa ni silaha nyingine Second plan ya Mamelodi Sundowns, wakishindwa kutumia kufungua defense kupitia katikati ya uwanja, huwa wanatumia upande wa kulia na upande wa kushoto kama full backs wanapo overlap, kwa maana ya upande wa kulia Mdau akioverlap ama upande wa kushoto Modiba akioverlap, hayo yanakuwa ni magepu yanatengenezwa, pia inakuwa ni advantage kwa timu pinzani.
Ndio. Ndio. Na upande wa kushoto. Ndio.
Ile inapopora mpira kwa haraka wanaweza kutupia kule, kutengeneza nafasi ya bao kutokea upande wa kulia na upande wa kushoto. Lakini pia kuna faida nyingine ambayo naiangalia Yanga anaweza akaitumia.
Ndio.
Kwa mfano huwa anatumia Grant Kekana kama mlinzi wa kati, lakini pia ana udhaifu mmoja ambao Yanga kama akiitumia wanaweza pia akapata mabao ama faida ya kucheza mchezaji mmoja zaidi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapenda zaidi kufika, na kama wanatumia speed ya Kennedy Musonda katika mipira ile ya kushtukiza, kwa maana counter attacks, mara nyingi Moto Bimvala amekuwa ni mtu wa mwisho kwenda kuclear makosa. Tumeshuhudia akiwa anapata kadi nyekundu ama kusababisha foul ama penalty katika maeneo hatarishi, kwa sababu ni mchezaji ambaye wale ni walinzi wa kizamani, mpira uende mchezaji abaki, au mchezaji abaki mpira uende.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kufanya hivyo maana yake anakuwa anafika miguuni. Sasa ni namna ya kujiongeza tu kwa forward line ya Yanga ama mchezaji mwingine kama second striker, kama viungo watakaocheza mpira ya counter, wanapokutana na Moto Mvala ni kumtengenezea kadi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana akifanya sana makosa anapobakia yeye na mchezaji wa timu ya Yanga.
Yes.
Unafikiri ni advantage nyingine kwa upande wa Yanga. Ni kitu ambacho nimekiangalia kama kwa upande chanya. Lakini pia kwa upande wa Yanga faida nyingine, uwepo wa Mudathir Yahya Abbas.
Sawa.
Kama atamka vizuri, akamka vizuri Daktari Aucho.
Na ndio siku yake wamempa mudaday.
Yes. Unajua Allykamwe amefanya kitu ambacho nafikiri amefanya research. Kwa maana kwamba ukiangalia michezo ambayo ni migumu ya Young Africans, angalia source kwa kurejesha mchezo ni nani.
Ndio. Ndio. Yeah.
Tangu msimu uliopita, kama utakumbuka, Yanga alitangaza ubingwa katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, Chamazi Complex.
Ndio. Yes.
Muda alianzia bench, alipoingia akafunga kasisi.
Ndio. Ndio.
Maisha yakawa mepesi kwa Yanga, akatangaza ubingwa.
Ndio.
Lakini katika michezo yote ambayo ina mipango ya kimkakati, mipango anaanza kwa Mudathir Yahya Abbas.
Ndio. Ndio.
Ukimtia yeye pini, manake anakuwa amezuia sehemu mojawapo ya Yanga kutengeneza mabao.
Ndio.
Achana usanii wa Pacome Zouzoua kuwa na uwezo mkubwa wa kufungua unlock defense.
Ndio. Ndio.
Achana na Aziz Ki, uwezo wa kupiga mpira kutenga, uwezo wa kupiga kutokea mbali. Achana pia na Max Nzengeli ambaye amekuwa anatoa backup kwa hawa watu. Lakini Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji ambaye naweza nikasema ni unsung hero, kwa maana kwamba anafanya makubwa lakini nobody cares, hakuna mtu ambaye anajali uwezo wake. Lakini huyu kwangu mimi nafikiri ndio silaha nyingine ya siri.
Ndio.
Pengine Mamelodi wao kwa sababu ni wataalamu wa kusoma wapinzani wako vipi, inawezekana tayari wameshampangia mpango wa kimkakati Mudathir, kama jinsi Azam walivyomwekea mpango wa kimkakati Mudathir na wakachukua mechi, mwisho wa siku akashinda mechi ile.
Okay. Ni kama hivyo alivyosema George Ruchengura, maoni yake anasema kuwa kuna sehemu ambazo Mamelodi Sundowns wana weakness ambazo kama Yanga watakuwa makini kuweza kuzitumia maeneo hayo, basi itakuwa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kupata matokeo mazuri kwa Mkapa. Lakini pia akagusia kuhusiana na spidi na kasi aliyokuwa nayo Kennedy Musonda, kama anaweza akaitumia vizuri nafasi hiyo katika zile quick passing, basi inawezekana kabisa ikaweza kuleta faida kubwa sana kwa wananchi. Haya ni baadhi tu ya maoni ambayo tunaenda kuangalia mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Matokeo halisi tunakuja kukutana nayo kwa Mkapa, na Yanga tayari wameshatangaza kuwa mzunguko ni bure. Kwa hiyo Watanzania wote na wapenda michezo, mwana Steam TV, tukutane pale kwa Mkapa tuweze kuhanikiza siku hii, tuone ni jinsi gani simu zitapigwa siku hiyo, kwa sababu hii ni mudaday na hapa tunakwenda kuongea kimichezo zaidi. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.